Tukiachana nayo ni kwamba waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi siku ya Jumapili tarehe 12 aliisuta serikali kwa kuendelea kwa utekaji nyara nchini. Kulingana na Muturi, serikali imeshindwa na jukumu la kulinda maisha ya Wakenya akiwemo mwanawe aliyetekwa nyara mnamo Juni mwaka jana. Mwanahabari wetu John Ouma anatupa taarifa hiyo kwa kina.
Ni wazi sasa kuwa kuna migawanyiko serikalini kufuatia mfululizo wa utekaji nyara wa Wakenya na watu wanaoshukiwa kuwa maafisa wa serikali. Licha ya wandani wa Rais Ruto kushikilia kuwa visa hivyo havipo, waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi alibainisha kuwa visa hivyo vipo na kuwa bado anahangaika kutokana na misukosuko ya kihisia ambayo familia yake ilikumbana nayo baada ya kutoweka kwa mwanawe mnamo Juni mwaka jana.
I am concerned about the issues surrounding the abductions of Kenyans from all walks of life, which is happening, and nobody can deny that it happens in broad daylight, in full glare of even the media.
Leslie alitekwa nyara wakati wa ghasia na maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z dhidi ya serikali. Wakati huo Muturi alikuwa akihudumu kama mwanasheria mkuu. Aidha, Muturi alibainisha kuwa ukimya kutoka kwa serikali umeondoa imani ya wananchi kwa vyombo vya usalama na kuwa wale wanaohusika wanapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria.
I am also a victim. I've already said them so. And I've said very clearly, when that happened to my son, I was not just a member of the cabinet, but a member of the National Security Council. Yeah? That is a security issue. It has never been discussed. Nobody, as I've said, in the security apparatus, hierarchies, yeah? Nobody to date has ever come forward to tell me your son was taken in by whoever. But of course, I imagine, because it has been said it is not government, then we need to deal with those ones who are doing those things.
Yote tisa kumi ni kwamba Muturi aliongeza kuwa hana imani na haitambui tena serikali anayoitumikia kwa sasa.
I joined the Kenya Kwanza Coalition owing to the fact that the principles that they espoused are in tandem with the principles of the party I belong to, namely the Democratic Party of Kenya. Many friends and political colleagues at the time warned me against joining the coalition, but at a personal level, I was persuaded that would be driven by the ideals and the values that the coalition stated.
Nikiripotia michipuko ya wiki ya 103.9 MUFM, jina langu ni John Ouma.
Na